Bwana, leo tunaanzia kwa bwana mkubwa Devran. Devran ameifuata familia Hashmit na kuiambia kwamba nawashukuru sana kwa kuweza kunilindia vipenzi vyangu. Semeni ni nini wafanyie. Sasa Hashmit akaanza kujieleza kwa maneno mengi. Ona sasa nyumba yetu imefunikwa na mambao. Hivi na hivi, bomu likipigwa litakuwaje? Mama Yusuf naye akamwambia mwanangu, nao umejihusisha na hawa watu. Tafadhali naomba muacheni mwanangu Yusuf. Hashmit akaendelea kuongea akisema kwamba sasa hivi nyumba yetu imekuwa kama makao makuu ya majambazi. Ona sasa tafadhali naomba mchukue kila kitu chenu. Sasa hivi mshapata pesa. Sasa Yusuf kana anajaribu kumzuia baba yake, akamwambia baba, hana pa kwenda, hatuweza kwenda kukutambia sikiza. Wakiendelea kukaa hapa wameshajengewa hofu, kwa maana itakuwa ni hatari zaidi yao, na sisi wenyewe tumechoka kuteseka na hili eneo. Tafadhali naomba muondoke. Devran akasema basi haisi shida, acha sisi tuondoke. Kwa upande wa pili, Bibi Aziza alikuwa anaambia ndugu zake kwamba hivi sasa hivi kokote tutakapokuwa nakwenda watakuwa naenda na bodyguard mpya. Sasa Fidan akaanza kupinga dada yake akimwambia dada, kama hajaisha sema basi ili tujue, sio mnataka roho juu juu, mnataka iwaje? Hey, maneno kibao. Devran akaingia ambaye jamani, nina surprise nzuri kwa ajili yenu. Jemo yuko wapi? Ambia Jemo hayupo. Devran akaanza kuonyesha picha ya nyumba, ambia jamani, hii nyumba nataka ninunue kwa ajili yetu sisi. Tunaweza kanunua farasi, tukanunua mbwa, tukanunua chochote tunachokitaka sababu ina eneo kubwa. Sasa Summit Bali pamoja na Fidan wakasema hivi, hatuendi kokote, hatuwezi kuacha urithi wa baba yetu huko peke yake. Naye Zela akamwambia dada, wadogo zangu wapo sawa, hatuwezi kwenda kokote. Wakaelekea zao kulala, naye bwana mkubwa Devran na pamoja mke wake akaelekea kulala. Sasa kwa upande wa pili, bibi Melissa akana mgombeza kweli kweli Jemo. Gomba gomba. Sasa Jemo akamwambia sikiza, kwa nini una hasira hivyo? Kwa sababu ya ndoa. Kama ni ndoa niambia, hapana. Unataka mimi nifanyaje? Ongea ongea. Sasa kumbe bwana mkubwa Jemo kashamuelewa bibi kwamba shida yake yote anataka ndoa. Akitulizwa hatuliziki. Sasa bwana mkubwa Jemo akana furahia kweli kwa sababu ashajua nini bibi anachokitaka. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devran anamwambia mke wake Aziza, kwa nini amefanya kitendo cha kuumua Kevi bila kumpa taarifa na ataiambia nini familia ya Kevi? Baada ya bwana mkubwa kumfukia sana bibi, akamwambia sasa kuanzia leo hii wewe na mamangu hamtakwenda kokote bila ulinzi. Ila bibi akaendelea kuongea kinoma no. Huku Misuti akawa anampigia simu bwana mkubwa Devran hoja akutana. Wakaja sasa kukutana huku chini. Huku chini bwana mkubwa Yusuf anambia sikiliza, kwa maana yake agaa wote watakuja kwa ajili yako kusujudia, wewe ndio utakuwa kiongozi mpya. Jemo akaambia wenzake, jamani, kuanzia kesho inabidi umakini uongezeke zaidi. Misuti akaja na taarifa ya kwamba kuna mjukuu wa bibie Kevi anaitwa Hazari na hakuna mtu anayemjua. Devran akamwambia jamani, sasa kama kuna mtu anayemjua inabidi tujiaminishe mbele ya ukoo wa Aga kwamba sisi tunaweza. Yusufu akamwambia jamani, mimi na tatizo langu moja. Kule ninapofanya kazi Bahari ananitaka na mimi simtaki. Sasa Devran akamwambia jamani, maamuzi ya kwa kufanya maamuzi mwenyewe unavyotaka. Huko nako bibie Feruzi pamoja na mwanae Bahari anamwambia mama kwamba hawezi sasa hivi kuishi mbali na Yusufu. Sasa mama yake anamwambia hivi, mwanangu, labda utakuwa umechanganyikiwa, ila mwanangu nakuona kabisa haupo sawa, macho yako yashaanza kuwa na rangi ambayo sio nzuri. Ila bibie Bahari akamwambia mama, kama unanijali na kama unataka hivi basi naomba uniache nifanye maamuzi yangu, tafadhali nipe kile ninacho kistahili.